Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuondoka zile entertainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama ni mgeni utaona maandishi ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza. Na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama utashajiunga na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kale ambazo una deserve kuzipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access bana. By the way, shout kwa wanetu kutokea pande tofauti tofauti, nazungumzia 255 Bongo Tanzania, lakini 256 Uganda na 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love like nobody's business, na love lenu natufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic ili motivated to our job na kuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuweza kupata kutokea hapa 255 Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around kuhusiana na issue nzima ya Harmonize Monenga Jeshi Tembo. Inabidi ufahamu kabisa kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya birthday yake. As you know kwamba Harmonize alizaliwa tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1993 kule Chitoholi, Mtwara, na mpaka this time around tukasema anakamilisha miaka 29, lakini kwa upande wa Harmonize tukasema kwamba amekamilisha miaka 29 akiwa na mafanikio makubwa kwenye upande wa muziki, si tu kwenye upande wa muziki, lakini pia kwenye upande wa uchumi pia ni mmoja kati ya vijana ambao wamesimama na tuzidi kumwombea kila la heri, pengine anaweza kuja kuwa msanii ambaye anaweza kuwakilisha vizuri 245 Bongo Tanzania. Wimbo wake wa Sing Again ni moja kati ya wimbo ambao unategemea kufanya makubwa duniani kutokana kwamba mpaka this time around kwenye Shazam ni wimbo namba 134, ikiwa watu wengi wanaofuatilia na wanataka kujua kwamba Harmonize maybe ni nani. Tunafahamu kabisa kwamba Shazam ni platform ambayo watu wengi wamekuwa wakiitumia kuweza kufahamu pale ambapo anasikiliza wimbo, anaweka platform hiyo kuweza kusikiliza na kujua kwamba ni wimbo wa msanii gani na ni wimbo unaitwaje. Sasa kwa upande wa Harmonize tayari imeweza kuweka wazi kwamba wimbo wa Sing Again mpaka this time around kwenye Shazam nyimbo zote duniani ni wimbo ambao unafuatiliwa ukiwa ni wimbo wa 134. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, pengine utaweza kuingia kwenye 10 best kwa nyimbo ambazo zinatafutwa sana kwenye Shazam mpaka this time around. Wimbo unaitwa Sing Again. Kwa mujibu wake aliimba kutokana na zile hisia ambazo alikuwa nazo baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake, si mwingine ni Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya wadada ambao tukasema ameweza kuaffect kwa kiasi kikubwa maisha ya msanii wa muziki wa kizazi kipya, si mwingine mtu mzima Harmonize. Ameweza kuaffect kwa namna moja ama nyingine, kutokana kwamba ni watu ambao tayari walikuwa kwenye mahusiano lakini waka break up. Baada ya ku break up tumeweza kuwaona tena wakiwa wana retain au wana regain au wana reunite na kuweza kutengeneza couple ambayo kila mtu anazidi kuiappreciate, aliweza kuiappreciate kwa kipindi hicho, lakini this time around wameweza ku break up na kila mtu amechukua 50 zake, na kikubwa ni kwamba Kajala amebahatika kuchukua ile range ambayo alipewa na msanii Rajab Abdulkarim CEO katika lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo una deserve kuweza kuvipata, na mwishoni mwa video naomba usahau kuniwekea comment yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. As I told you before, itakuwa ni wakati ambao umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, please naomba usahau kuniwekea comment yako comment section. Au utakuwa ni wakati ambao umetisha like nobody's business. Bana, kunazo tetesi baada ya Harmonize kuwa ameachana na Kajala Frida, aliweza kuhusisha kutoka kimapenzi na mwanadada Fedha Kesi, mmoja kati ya wadada wakongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao ameshupalia kiwanda cha Video Vixen na Fedha Kesi iliweza kutajwa baada ya kuwa amemtumia kwenye nyimbo ya Wote. Ni moja kati ya nyimbo ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa, ni moja kati ya video ambayo iliweza kupata mapokezi makubwa. Lakini mpaka this time around ni watu ambao wameweza kuweka wazi kwamba hawakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na ilikuwa ni ushikaji tu ambao ulitokana na kazi kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Feza Kessy. Lakini baadaye kwa upande wa Kajala ikatajwa kutoka kimapenzi na mtu mzima Mr. Champagne all the way from Burundi, ambapo Kajala alipata dili la kuelekea Burundi kwenye siku ya wanawake na aliweza kulipwa pesa mingi kwa ajili ya kuweza kuhamasisha masuala kadhaa ambayo yanahusiana na wanawake. Sasa na Mr. Champagne ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kuonyesha nia ya kumpenda Kajala, lakini Kajala pia naye alikiri kwamba anampenda sana Mr. Champagne. Haijajulikana mpaka this time around kama watu hao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini let us wait and see, pengine tutaweza kujua kama wapo, tutaweza kujua kama hawapo kwa mahusiano ya kimapenzi, pia tutaweza kufahamu na kujua kwamba pengine na watu inaenda vipi. Well, you got to know, I gotta know more words to say, but what I can say, I do thank you for each and everything, and if you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Itakuwa wakati ambao umetisha like nobody's business. Na tegemea unyama wote ambao una deserve kuweza kudondosha, utadondoshea unyama huo kwenye comment section as I told you before. Utakuwa wakati ambao mmeweza kuumiza na kinoma noma. Tegemea vitu ni vingi, muda ni mchache, na pia watu wetu kutoka pande tofauti tofauti tumekuwa tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Tunategemea mtaweza kuzidi kutusupport kuhakikisha sisi tunafanya ule unyama wote ambao nyie mmekuwa mkistahili sisi tuweze kufanya. Vitu ni vingi, muda ni mchache. Nategemea kwamba tutazidi kusapotiana. Elly Media kama Elly Media ni watu ambao tumejitoa kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa zote ambazo zinafanya poa. Sasa kunazo picha ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Harmonize pamoja na Irene Uwoya wakiwa wanafunga ndoa. Na ni picha ambazo hazijawa confirmed kutokana kwamba hakuna aliyezipost kati ya Harmonize na Irene Uwoya, lakini ni picha ambazo zinaashiria pengine kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati ya Harmonize pamoja na Uwoya. Well, you got to know, I gotta know more words to say as I told you before. Maoni yako yakidondoka kwenye comment section itakuwa like nobody's business. I think you already know what it is. Unyama ni mwingi ambao itabidi udondoshe hapo kwa comment section na sign out. Boom shakala.